Naye Neno alifanyika mwili, akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Karibu kwenye podcast ya Pastor Fred Msungu. Tunaamini neno hili litaumbika na kugusa maisha yako. Hautabaki vile ulivyo.
Kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 5 anasema, mamaye akawaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Neno la kulishika, aliwaambia watumishi, lolote atakalowaambia fanyeni. Anasema basi kulikuwako na mabalasi 6 ya mawe, nayo yalikuwa yamewekwa kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, na kila mmoja anapata kadiri nzio 2-3. Yesu akawaambia, jazeni mabalasini maji, nao wakajaza mpaka juu. Akawaambia, sasa tekeni mkampelekee mkuu wa meza. Wakapeleka. Mstari wa 9, 1, 2, 3, read.
Naye mkuu wa meza alipoyaonja yale maji yaliyopata kuwa divai, wala asijue ilikotoka, lakini watumishi walijua, wale walioteka yale maji, yule mkuu wa meza alimuita bwana arusi, akamwambia, kila mtu kwanza huandaa divai iliyo njema, hata watu wakiisha kunywa sana, ndipo huleta divai iliyo dhaifu. Wewe umeiweka divai iliyo njema hata sasa.
Kitabu cha Kutoka sura ya 7 16 17 na kitabu cha Yohana 15 16, Kutoka 7 16 17, nawe umwambie Bwana Mungu wa Waebrania amenituma nije kwako kusema wape watu wangu ruhusa ili wapate kunitumikia jangwani. Nawe tazama hujasikia hata sasa. Bwana asema, katika jambo hili utanijua ya kuwa mimi ndimi Bwana, na tazama nitayapiga haya maji yaliyo mtoni kwa fimbo hii, nayo mkononi mwangu, nayo yatageuzwa kuwa damu. Mstari wa sura ya 15 Yohana mstari wa 16 anasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi nimewachagua ninyi, nami nimewaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba, na leo nataka unishike hapa, yapate kukaa, ili kwamba lolote anasema muombalo Baba kwa jina langu awapeni. Na haya ndio maneno ya Bwana. Kama unakubali sema amen. Unaweza ukakaa kwenye nafasi yako katika jina la Yesu. Nitakuwa nakufundisha tena siri ya kumtumikia Mungu part 2, sehemu ya pili ya siri ya kumtumikia Mungu. Nimeanza kukufundisha juu ya siri ya kumtumikia Mungu na nikakuonyesha kitu cha msingi sana, na nikasema ya kwamba moja kati ya kusudi ambalo lilimfanya Mungu kutuokoa, anatuonyesha kwenye kitabu cha Kutoka sura ya 6, utaona anaongea sura ya 7 kuanzia ule mstari wa 16, kwa nini aliwaotoa wana wa Israeli kule Misri. Anasema waachie, anapoongea kwa Farao, waache watu wangu wakanitumikie. Lakini ukirudi tena kwenye kitabu cha Yohana sura ya 15 kuanzia mstari wa 16, utaona Yesu anaandika tena, anasema sio ninyi mlionichagua, bali ni mimi nimewachagua ili mkazae matunda. Kwa tukaangalia mambo kadhaa na tukajifunza ya kwamba Mungu ametuchagua. Sababu kubwa aliyotuchagua, anatutaka tukazae matunda, anatutaka tukazae matunda na matunda yetu yapate kukaa. Alafu condition sasa ili iwaje? Anasema ili lolote mumuombalo Baba sasa kwa jina lake alifanya. Now tukaanza kuongea mambo kadhaa ambayo yalikuwa ni sehemu ya somo hili, na tukaanza kujifunza utumishi ni kitu gani. Tunaposema kumtumikia Mungu tunamaanisha kitu gani? Tukasema utumishi ni zaidi ya mtu kusimama madhabahuni, utumishi ni zaidi ya mtu kusimama kushika mic na kuimba, lakini utumishi tukasema ni mtu ambaye amejidhabihu kwa ajili ya kubeba makusudi ya Mungu au utendaji wa kimungu kwenye maisha yake. Hili ni neno la msingi ambalo natamani ulishike. Ni mtu ambaye amebeba makusudi ya Mungu ama utendaji wa Mungu kwenye maisha yake. Sasa tukaangalia, tukafika mahali tukaona kitu ambacho kinaitwa matokeo ama faida ya kumtumikia Mungu. Na tukasema faida kubwa, mtu anapomtumikia Mungu anapata kuona utukufu. Na tulikaa hapo tukaangalia kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2, mahali ambapo Yesu anabadilisha maji kuwa divai, lakini kwa mikono ya watumishi. Now, thank you Holy Spirit, ya kwamba ni Yesu ndiye aliyebadilisha, lakini alibadilisha kupitia mikono ya watumishi.
Na Biblia iko very clear ya kwamba wale watumishi walipoipeleka ile divai kwa mkuu wa meza, alipokunywa yeye hakujua kilichotokea, lakini watumishi walijua. So hiyo inatupa kujua ya kwamba kuna mambo ya kiutukufu Mungu anayafanya katika process ya mtu kumtumikia Mungu ambayo watu pekee wanaelewa kilichofanyika ni wale ambao wameshiriki katika neema ya kutumiwa na Bwana kutekeleza kusudi la Bwana. Ninakuombea as you are a partaker, kwa kadiri ambavyo umekuwa ni mshiriki ama ni mshirika wa utumishi katika eneo lolote la maisha yako, Mungu akupe kuona utukufu ambao watu wengine hawauoni katika jina la mamlaka la Yesu. Now, leo nataka nikupeleke deep kidogo, alafu nitaelezea tena sasa mambo matatu yaliyoko mbele yako, faida tatu zingine za kumtumikia Bwana. Sasa nataka nianze kuchambua maeneo ama mawanda ya kumtumikia Mungu. Ni vizuri ukaelewa utumishi ambao Mungu ametupa kwenye maisha yetu una maeneo mbalimbali ambayo tunaweza tukamtumikia Mungu. Of course, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa mali zetu, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa vipawa vyetu, tunaweza tukamtumikia Mungu kwenye maeneo mbalimbali ambayo Mungu ametuweka kwenye jamii, kwa watu. Tunaweza tukamtumikia Mungu kwa kufanya vitu, tunaweza tukamtumikia Mungu kwa kusomesha watu, watoto, kulea watu waliokosa walezi. Hivyo vitu vyote natamani kama Mkristo unapoanza kuvifanya, usivifanye kama charity, uvifanye kama utumishi. You see, kuna baraka hautaipata kwenye maisha yako, sio kwa sababu haufanyi kitu sawa, ila kwa sababu unafanya kitu sawa ukiwa hauna mtazamo sawa. Na ndio sababu ni vizuri ukaelewa sisi, asante Roho Mtakatifu, tunachokifanya chochote kwenye maisha yetu tunafanya kama utumishi. Kwa hiyo hata ninapoamua kutoa, ninapoamua kujitoa kwangu mimi, hata kama sifanyi kanisani, bado hiyo sehemu ni utumishi kwangu. Na ndio maana kuna mahali anaandika anasema, lolote mfanyalo fanyeni kama mnafanya kwa Bwana. Maana yake kwenye tafsiri nyingine, lolote mfanyalo fanyeni kama mnamtumikia Bwana. Na ni vizuri ukaelewa ya kwamba kuna mambo unaweza ukawa unayafanya sawa, lakini usipokuwa na mtazamo sawa, nimesema hautapata baraka ile. Kwa hiyo mimi ninaweza nikafanya jambo hilo hilo na wewe ukafanya jambo hilo hilo, lakini tukawa na mirengo miwili tofauti. Wewe unaweza ukafanya kama ninafanya kama kitu cha ziada, na yule anayefanya kama utumishi. Kuna mtu atapata baraka ya ziada na kuna mtu atapata baraka ya utumishi. Na ndio maana maandiko yanasema hivi, yoyote atakayempokea nabii kama nabii atapata baraka ya nabii. Now, kwa nini anasema yoyote atakayempokea nabii kama nabii? Maana yake inatuonyesha pia kuna uwezekano mtu akampokea nabii kama mjomba. Ngoja tuichambue hapa. Kwa hiyo kumbe na hajasema kumpokea kama mjomba ni vibaya, ila anasema tu yoyote atakayempokea nabii kama nabii atapata baraka ya nani? Ya nabii. Maana yake inawezekana huyu nabii ni mjomba wako, ila mjomba hana baraka. Kwa hiyo technical part ni unampokeaje nabii? Unampokea kama nabii ama unampokea kama ndugu? Ndio inayoamua baraka ya ofisi aliyoivaa. Sasa pia baraka ya kumtumikia Mungu inategemea katika chochote unachokifanya, unakifanya ukiwa na nia gani nyuma. When you give, nia yako ya kutoa hasa ni nini? Ninatoa kwa sababu pastor amesema na sitaki kukosekana kwenye list. Ninaahidi kwa sababu mchungaji amesema sitaki kukosekana kwenye list, ama ninafanya kama sehemu yangu ya utumishi kwa Mungu. Ninapoamua kuextend mkono wa shirika na kufanya kitu kwa mtu mwingine ambaye sio mtoto wangu, ninafanya kama charity ama ninafanya kama utumishi? Sio kama kuna mtu ananielewa. Kwa hiyo ninafanya kama kujitolea ama ninafanya kama utumishi? Sasa mtazamo huu ndio utakusaidia sana kuanza kupokea pia baraka ya kitumishi. Ninapoenda kazini, Ninaenda kama mtu anayetafuta kipato ama ninaenda kama mtumishi wa Mungu kwenye eneo la ajira? Lazima uanze kuyaelewa haya mambo. Unajua mimi na wewe tunafanya kazi moja. Yaani mimi na wewe wote ni wafanyakazi. Ila tofauti ya mimi na wewe, mimi mazingira ya kazi yangu yamenilazimisha nione namtumikia Mungu. Na wewe mazingira ya kazi yako yamekulazimisha uone unaganga maisha. Kwa hiyo mimi kwa sababu yamenilazimisha nione namtumikia Mungu, kwa hiyo nakuwa intentional kwenye kila ninachokifanya, na kwa sababu niko intentional ninaanza kupokea baraka za ninachokifanya. Lakini wewe kwa sababu mazingira yamekulazimisha uone ya kwamba unaganga maisha, you are not intentional mahali Mungu alipokupanda. Na ndio sababu ukielewa hichi kitu, hata ofisi Mungu aliyokuweka hautafanya kazi kama wengine, na hautafanya kazi kama mtu ambaye anafanya kazi kwa ajili ya bosi wake tu, lakini kwanza utafanya kama mtu anayefanya kwa Bwana, kwa sababu Bwana unaamini Mungu amekupa hiyo kazi, unaamini ni Mungu amekuweka mahali hapo, then amekuweka hapo mahali sio ili ukamwaibishe, ili ukafanye kitu ambacho kitaacha alama. Na guess what? Ukiacha kufanya kwa ajili ya boss ukaanza kufanya kwa ajili ya Bwana, kinachotokea level yako ya performance itapanda. Why? Kwa sababu haumuangalii bosi anayekukera, unamwangalia Bwana aliyekuweka, ambaye yeye yuko nyuma ya bosi wako. Watu wangesema amina. Na hiyo ndio sababu kuna kizazi cha watu wa Mungu ambacho kinainuka, watakuwa competent kwenye kila wanachokifanya, kwa sababu kwao wanajua utumishi ninachokifanya sikifanye kwa ajili ya bosi wangu, ninakifanya kwa ajili ya Bwana. Na ukianza kuwa na huo mtazamo, unafanya kwa, ni kweli ni kazi, lakini kwa ajili ya Bwana. Guess what? Bwana anaanza kuhusika na mambo yako ya hapo kazini, kwa sababu tayari umemuingiza kwenye equation, umemweka mahali ambapo ukiharibikiwa ni Bwana ameharibikiwa, ukidharaulika ni Bwana amedharaulika, ukiinuka ni Bwana ameinuka. Lakini kwanza inaanza na mtazamo wa utumishi. Pokea mtazamo wa utumishi kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Nasema pokea mtazamo wa utumishi kwenye kila eneo la maisha yako kwa jina la Yesu. Bwana akakupe kufanya, sio kwa sababu ya mshahara, sio kwa sababu ya chakula, lakini ni kwa sababu ya kutimiza kusudi la Mungu la kuonyesha picha ya Mungu mahali pa kazi yako. Mtu wa Mungu, unajua hata sisi wachungaji, Biblia, na sio mimi Pastor Fred, mtanisamee, niseme tu Biblia ilivyosema. Hata sisi wachungaji tumegawanyika kwenye makundi makubwa mawili. Kuna wachungaji wachungaji na wachungaji wa mshahara. Kwa hiyo kumbe hata kwenye utumishi, yani kwamba wewe ni mchungaji, haui mtumishi automatic, unakuwa mtumishi intentional. Oh my God. Yohana sura 10 kuanzia mstari wa 11 anasema mimi ndimi mchungaji, mchungaji mwema hutoa uhai kwa ajili ya kondoo. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema mtu wa mshahara wala si mchungaji. Anasema kitu gani? 1 2 3, tusome kuanzia mstari wa 11.
Mimi ndimi mchungaji mwema. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo.
Kwa hiyo kuna mchungaji mwema na kuna mchungaji wa mshahara. Alafu anaangalia mstari unaofuata anasema kitu gani?
Mtu wa mshahara wala si mchungaji.
Mtu wa mshahara si mchungaji, ni mtu wa dili. Yaani maana yake kumbe kuna mchungaji na mtu wa mshahara. Anasema mtu wa mshahara wa si mchungaji, ambaye kondoo si mali yake, humuona mbwa mwitu anakuja akawaacha kondoo na kukimbia, mbwa mwitu wakamata na kuwatawanya. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Yule hukimbia kwa kuwa ni mtu wa mshahara, wala mambo ya kondoo si kitu kwake. Twende mstari unaofuata tumalizie kama Biblia imeisha. Alafu anasema mimi ndimi mchungaji mwema, walio wangu na wajua, na walio wangu nini wanijua mimi. Now anaanza kutuonyesha ya kwamba kumbe mtu anaweza akawa ni mchungaji kabisa, lakini asiwe mchungaji, akawa ni mtu wa nini? Wa mshahara. Na anatuonyesha dalili za mtu wa mshahara, hajali mambo ya kondoo. Kwa hiyo kumbe andiko hili nilichotaka ukione kitu kikubwa, kwamba unamtumikia Mungu kwa sababu upo kwenye madhabahu, Haimaanishi wewe ni mtumishi, lakini intentionality na njia unazoanza kuzipita zinasababisha wewe uwe mtumishi. Na ndio maana pia tunaweza wote tukawa tunaitwa watumishi wa Mungu kwa sababu ya nafasi, lakini tukawa tuna matokeo tofauti kabisa yasiyofanana na kile ambacho kinatakiwa kuwa. Sio kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Nilikuwa nimetokea wapi? Nilikuwa ninakuonyesha mahali ambapo kuna kitu kilikuwa nataka ukione ya kwamba, yani utumishi, kuelewa hii dhana ya utumishi wa Mungu lazima uwe intentional. Kwa hiyo nimekwambia tunaweza tukafanya maeneo mbalimbali, tunaweza tukafanya kwa watu mbalimbali, lakini kuna eneo ambalo Mungu akiliona analipa umaana, ni utumishi unaoanza kwanza na nyumba ya Mungu. Angalia kitabu cha Zaburi sura ya 92 kuanzia mstari wa 13 pale, anasema waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Kwa hiyo unaona kumbe kuna watu wamepandwa. Now, wamepandwa katika, sio wanaohudhuria. Kuna tofauti kati ya kupandwa katika nyumba ya Bwana na kuhudhuria katika nyumba ya Bwana. Sasa hapa anatuambia waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu. Alafu mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na nini? Na ubichi. Alafu mstari wa 15, soma 1 2 3, anasema kitu gani?
Watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili, mwamba wangu.
So, kwa hiyo kumbe, my God, hata kustawi kwa watu waliopandwa katika nyumba ya Bwana mwisho wa siku ili watangaze. Hem, turudi mstari wa 14, 1 2 3, soma everybody.
Hadi wakati wa uzee, watajaa utomvu, watakuwa na ubichi.
13, soma 13.
Waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyua za Mungu wetu.
Sasa tunaposema nyumba ya Bwana ni mahali ambapo Mungu amepaweka wakfu kwa ajili ya watu wake kuabudu. Na ndio maana Yesu alipokuta wale watu wameingia hekaluni na wanauza, akakoti ile andiko akasema imeandikwa, nyumba yangu itafanyaje? Itaitwa nyumba ya sala. Kwa hiyo nyumba ya Mungu ni wapi? Kwa sababu kuna mtu anaweza kaanza kujiuliza nyumba ya Mungu ni wapi? Nyumba ya Mungu ni mahali ambapo Bwana amewaweka paweka wakfu kwa ajili ya watu wake kukutana. Sawa. Zaburi sasa anatuonyesha, anasema waliopandwa katika nyumba ya Mungu. Maana yake hili neno waliopandwa linatuonyesha ni watu ambao wana mizizi mahali hapo, ni watu ambao they have a place they call home. You see, we are in a generation ambayo watu hawana identity. Asante Yesu kwa ajili ya online, lakini tuna generation ya watu ambao wako online na hawana sababu ya kuwa online. Lakini tunakuja kuona kitu cha msingi ya kwamba kumbe tunatakiwa kupandwa mahali katika nyumba ya Mungu. Alafu anatuonyesha sasa waliopandwa katika nyumba ya Bwana watastawi katika nyumba za Mungu wetu. 14 ndio anatupeleka, anaelezea aina sifa zao, anasema watazaa matunda hadi wakati wa uzee. Maana yake kumbe utumishi unaoupa kipaumbele nyumba ya Bwana unampa mtu kuzaa, sio tu kuzaa, kwa sababu kuzaa ni matokeo ya kila mtu anaweza kuzaa, lakini hawa wanavunja protocol, wanaenda wanazaa mpaka wakati wa nini? Wa uzee. Pokea hiyo neema, yani katika jina la mamlaka la Yesu, ya kwamba hata unapozeeka uzidi kuwa na matunda, uzidi kuwa na neema, yani ndio uzidi kung'aa kwa jina la Yesu. Acha miaka iende, lakini neema iendelee kuwa neema kuu ambayo Bwana amekupa. Anasema watazaa wakati wa uzee, watakuwa na utomvu, watakuwa na ubichi. Ili neno unalotamani uelewe, ubichi maana yake ni uzima. Ubichi maana yake ni life. Anaposema watakuwa na utomvu, watakuwa na ubichi, maana yake hao watu watakuwa wana uzima, wataendelea. Na ndio mstari wa 15 sasa anasema ili ya kwamba watangaze ya kuwa Bwana ni mwenye adili. Kwa hiyo kumbe mambo yote hayo, utomvu Mungu anaokuachia, kuzaa wakati wa uzee, kustawi katika nyumba ya Bwana ili upate kutangaza. Kwa hiyo kumbe tunakuja kugundua maana nzima ya maisha ni kumtumikia Bwana, ni kutangaza. Mtu wa Mungu hivi, asante Roho Mtakatifu. Niangalie. Nitaka nirudi, ngoja nikae hapa. Mafunuo yako chini, sema haleluya. Notes ziko juu, mafunuo yako chini. So kuna kitu nataka ukione. Shetani akiwatajirisha watu, lengo lake ili ni wafanyaje? Thank you. Watangaze.
Na ndio maana angalia hata hao watu ambao wametajirishwa na ulimwengu wa roho wa giza, wana matangazo, they show everything. Sio kama naongea na kizazi kinachonielewa, eh? Yaani magari yao ni matangazo, nyumba zao ni matangazo, wanatangaza mpaka mikanda, yani Yesu wanatangaza mpaka meno, ndio watu wanakaga hivi. Yani amekaa kimatangazo, kwa sababu ulimwengu wa roho upo kwenye competition ya kuvuna nafsi, na hakuna nafsi zinazovunwa isipokuwa huo ulimwengu umetangazwa. Umetangazwa, unaweza kufanya kitu gani? Na ndio maana Mungu anapowaokoa wana wa Israeli kutoka Misri ilibidi aingie vitani. Sasa sisi tunachokiona kwa haraka, tunaona Mungu wakati anafanya mapigo 10, alafu Biblia inasema Mungu akamwambia Musa, nitaufanya moyo wa Farao kuwa mgumu. Sasa tunajiuliza, Mungu unataka watoto wako watoke, alafu wewe ndio unasema utaufanya moyo. Sasa Biblia inasema Mungu si ndiye anayelainisha mioyo ya wafalme? Au hujawahi kulisoma hilo andiko? Kwa Mungu wewe ndio unayelainisha mioyo ya nini? Ya wafalme. Sasa lainisha moyo wa Farao ili issue ya wana wa Israeli kutoka iwe fasta fasta, tutoke. Lakini kumbe wakati Mungu anawatoa, lengo lake sio kuwatoa tu, lengo lake ni ili wakatangaze ya kwamba Mungu wetu ni Mungu mwenye nguvu kuliko miungu yao. Na ndio maana Mungu anaingia kwenye vita, anawapiga mapigo 10. Wewe wakati unaona mapigo 10, mi naona miungu 10 ya Misri. Na ndio maana anaanza kupiga maji, anayageuza maji kuwa damu. Kwa sababu gani? Wamisri walikuwa wana mungu wa maji. Wamisri walikuwa na miungu mingi. Mungu wa maji ndio alikuwa mungu wa uhai kwao. Kwa hiyo Mungu anapopiga maji, kimsingi ujumbe anaopiga ana paralyze mungu wa maji. Kwa hiyo wanapotoka, wanatoka na ushuhuda ya kwamba Mungu wetu ni maji yaliyo hai. Oh my God. Na ndio maana aliweza kuyaangamiza mungu wa maji kutokea kule. Na ndio maana utakuja kugundua kwa nini Musa alikuwa very intentional. Anapoambiwa nenda kawatoe, anasema nikifika kule niseme nani amenituma. Kwa nini anauliza? Maana miungu ya Misri ina majina. Kwa hiyo ile issue ikaanza kuwa personal. Destiny, sikilizeni. Issue yetu sisi kufanikiwa na Mungu ni issue personal. Yani this is too personal. Yani nataka muelewe. Issue yako we Mungu kukufanikisha kwenye hiyo kazi ni very personal. Yani Mungu kuna kitu, Mungu, yani Mungu, yani kuna kitu anakitaka, shida haujakielewa. Pokea kukielewa anachotaka Bwana katika jina la Yesu. Kwa hiyo hata mataifa wakasikia, hey, kuna Mungu ni mkubwa. Kwa hiyo alipopiga maji, akaleta vyura, akaleta nzige, akaua mzaliwa wa kwanza, akafanya nini? Unakumbuka kuna mahali kwenye Biblia kuna mtu aliwahi kutoa mzaliwa wa kwanza akashinda vita. Sasa this time Mungu akaamua, yani mimi ninapiga wazaliwa wenu wa kwanza na hamshindi, na napiga wa taifa zima, sio wa mtu mmoja. Kwa sababu nyie mmegusa mzaliwa wangu mimi wa kwanza. In case mlidhani hiyo vita inaweza ikageuza matokeo kwangu, this time around nimeamua napiga mwenyewe wote wote, na bado hawatafanya kitu. Kwa sababu gani? Mmeshika mzaliwa wangu wa kwanza, taifa la Israeli. Kwa hiyo nataka nikuonyeshe hicho kitu. Kwa unaona hata wao kutoka ilikuwa ni ili Mungu atangaze. Sasa na hata shetani anawafanikisha watu wake ili watangaze. Watangaze. Ndio maana angalia watu wakiwa wanaelezea lazima kwenye ma interview, hiyo saa ni shilingi ngapi? Kaambia, hii saa nimenunua dola 3,000. Nilinunua Dubai. Au hamwagi kuona hivyo. Mnashangaa kwenye kilimo tena tunaanza kuifanyia interview saa. Angalia video, utaona kuna chuma kikali kinapita pale. Alafu kuna mtu anatokea, anaweka mkono hivi, I got more money, more money. You see, kinachotokea pale katika ulimwengu wa roho, kuna tangazo linafanyika. Kwani kuna nani asiyependa gari zuri? Kuna nani kijana gani asiyependa maisha mazuri? Alafu tunamuona huyu, mbona jana tu alikuwa kama sisi. Guess what? Kwa kile alichotuonyesha tunavutiwa. Tukivutiwa, we are converted. Kwa kujua au kutokujua, tunakuwa tumesubscribe kwenye kile tulichokiona. Sasa watoto wa Mungu hawaelewi. Sisi hatutakaa na kuanza kuonyesha saa, hatutakaa na kuanza kuonyesha sijui nini napita na wataona wataona wenyewe, Wataona, kwa sababu baraka ya Bwana ikija kwenye maisha ya mtu haijifichi. Lakini yani lazima, na kwa sababu gani? Walikuona ukiwa broke, watakuona ukiinuka katika jina la mamlaka la Yesu. Wataona, na wakiona ndio wataanza kuuliza ni kitu gani kilichokufanya ulikuwa vile umekuwa. Usitaje PhD yako, usitaje masters yako, usitaje elimu yako. Sema Bwana ni nuru yangu na wokovu wangu, nimwogope nani? Una recite tu watenda wabaya waliponikaribia. Na wakati unasema hivyo huwezi ukajua kwenye ofisi hiyo hiyo watenda mabaya walikuwepo. Kwa hiyo unawahubiria bila kujua. Waliponikaribia wanile nyama yangu, walijikwaa wakaanguka. Kwa hiyo anakumbuka kumbe kule kujikwaa kwangu anajua. Wewe hata ujui, kumbe unasema tu mistari ya Biblia. Nani ananielewa aseme haleluya. Yani lazima ujue ya kwamba mahali ambapo Mungu amekuweka wewe ni mtumishi wa kutangaza fadhili za Bwana, wa kutangaza. Na ndio maana Daudi anasema nitayasimulia matendo yako makuu. Maana yake nitatangaza. Yani kule kusimulia sio sababu una brag. I want people to know kwamba nyuma ya nguvu yangu kuna mwenye nguvu. Nani ananielewa? Unajua ukiona kobe yuko juu ya mti, kapandishwa. Kapandishwa. Na ninataka uanze kuvaa hii attitude. Unajua kitu ambacho kimesababisha wewe huinuki kwenye level Mungu anayotaka, huna faida kwenye ufalme. Yaani huna faida kwenye ufalme kwa maana ya kuleta nafsi wala hata kutangaza. Na ndio maana mnaonaga hapa tunapoandika Yesu hongera. Unajua tafsiri yake nini? Tunataka kila mtu ajue ni Yesu. Kwa sababu watu wakiona mambo ya namna hiyo yanafanyika, picha yao ya haraka inayokuja, hawa watu wana hela. No, no. Si hatuna hela, tunaye Mungu. Alafu Mungu kwenye maisha yetu ndo amekuja na hela. Yaani kwetu sisi sio fedha kwanza, ni Mungu kwanza, alafu vyovyote vinavyotokea kama matokeo ni matokeo ya Mungu. Kama umeona sisi tuna hela, kweli tunazo, ila ni matokeo ya Mungu. Kama umeona sisi tuna kibali, kweli tunacho, ila ni matokeo ya Mungu. Kama umeona sisi tuna neema, kweli tunayo, ila ni matokeo ya Mungu. Kama umeona sisi tuna spidi, kweli tunayo, ila ni matokeo ya Mungu. Kama umeona sisi tunashangaza, kweli mwanangu, hata sisi wenyewe tunajishangaa, ni kweli, ila ni matokeo ya nani? Si umpe Mungu makofi hapa katika jina la Yesu. Mtu mmoja ampe Mungu makofi ya utukufu. Mtu mmoja ampe Yesu makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Kwa hiyo priority ya kwanza ya utumishi ni utumishi wa nyumba ya Bwana, mahali ambako Mungu amekupanda. Na ndio maana katika mwezi huu ninakuombea usiwe mtu ambaye hauna utumishi kwenye nyumba ya Bwana. Usiwe mtu ambaye hauna utumishi kwenye nyumba ya Bwana. Unajua kuna watu wasema, unajua mimi na yani ngoja nikwambie, kuna baraka ya kusaidia yatima na kuna baraka ya kutumika kwenye nyumba ya Bwana. Hizi ni baraka mbili tofauti. Na ndio maana shetani alivyo mjanja huwa anatutoa kwenye mambo ya msingi, anatupa substitution ili kuna kitu cha msingi tukikose. Sasa kusaidia yatima ni vibaya? Si vibaya, ni vizuri. Matter of fact, unamkopesha Mungu, lakini hata mwenyewe unaelewa kama kumkopesha unalipwa ulicho, na wewe unaelewa unatoa kitu gani. Kwa hiyo kama ni issue ya kurudishiwa, umesharudishiwa. Lakini kwenye utumishi haulipi ulichotoa. Kwenye utumishi unalipwa baraka. Na baraka ya Bwana, sifa ya kwanza utajirisha, sifa ya pili haina huzuni ndani yake, sifa ya tatu ina ulinzi ndani yake. Na kuna watu wanasema, pasa, mimi na fungu langu la 10 lakini nataka niwape yatima. Fungu la 10 sio kwa ajili ya yatima. Kama unasikia mzigo wa kutoa kwa yatima, toa hela yako. Unajua shetani ni mjanja sana. Hicho kinachokukuta wewe sio wa kwanza, kilimkuta Sauli. Sauli alijua anatakiwa kutoa sadaka. Imagine na Sauli, na ndio maana nasema kutoa sio issue ya kunacho au ni issue ya moyo. Sauli ni mfalme, lakini bado mfalme bado hatoi sadaka. Anajua anatakiwa kutoa sadaka, lakini hataki kutoa kwenye hela yake. Ameenda kupigana vita, Mungu anamwambia ukishinda ua kila kitu, ila yeye ndo akachagua kule kwenye vile vya ziada. Asema huyu ng'ombe mzuri sana siui, huyu naenda kutoa sadaka. Hii nzuri sana siui, naenda kutoa sadaka. Maana yake huyu ni mtu ambaye anajua anatakiwa kutoa, lakini amesubstitute kutoa na kitu kingine.
Biblia inasema alipoenda nabii anapofika anamwambia, mbona nasikia sauti za ng'ombe? Mbona nasikia? Anasema hivyo nimeviandaa kwa ajili ya kumtoa Mungu sadaka. Akamwambia sikukwambia uwe vyote. Maana yake Sauli alikuwa anajua anatakiwa kutoa, ila hataki kutoa yeye. Kama ambavyo kuna mtu unapaisha, unajua kuna ile unaitolea ndani kwa ndani. Yaani humo ndani kwa ndani humo kuna yani najua nakusema ndio. Sema haleluya. Nani unaitolea ndani, yani sadaka yako unaitolea ndani kwa ndani, humo ina fungu la 10, humo humo ina ujenzi. Yani unaitolea humo humo, yani ukiona unataka kutoa kwa yatima, maana yake Mungu ameweka msukumo ndani yako. Tafuta sehemu ya kipato chako, tolea kwenye sehemu ya kipato chako. Yani hautaona matokeo. Ni bora usifanye kabisa. Yani usipige chenga ile ya hivi ile. Na hapo nataka nikufundishe neno gumu. Hata ukibeba fungu la 10 kwenye nyumba ya Bwana, hakikisha unabeba pia sadaka. Fungu la 10 sio sadaka. Yaani kwa sababu umebeba bahasha ya fungu la 10, unapoenda watu ndo anaiweka. No. Yaani maana yake ukitoa ile peke yake, hiyo siku umekuja nyumbani mwa Bwana mikono mitupu. Maana ile fungu la 10 sio ya kwako. Na ndio maana fungu la 10 hatutoi, tunalipa. Nitafutie mahali walipoandika mtatoa. Ukiona kwenye Biblia mahali ambapo wameandika mtatoa kwenye fungu la 10, njoo nionyeshe. Anasema leteni, yani maana yake ni yangu, leta. Alafu kule kwingine anasema kila mmoja atanitolea. Lakini hii anasema leteni. Mara ya kwanza unaliona fungu la 10 Ibrahimu anampa, Biblia anasema akampa. Sijui kama unaelewa. Akampa, hakutoa, akampa fungu la 10 la vitu vyote. Wakati Yakobo anaahidi, leteni zaka kamili ghalani. Okay. Wakati Yakobo anaahidi kule anasema Bwana, ikiwa nitaenda na kurudi salama na utanilinda niendako na nitakupa fungu la 10. Kwa sababu gani? That is not yours now. Sasa sijakulazimisha mpaka hapa kutoa fungu la 10, ila nakufundisha namna linatolewa. Sasa kwenye Agano Jipya tofauti na kwenye Agano la Kale, hata hilo fungu la 10 unatoa kwa moyo wa kufanyaje? Wa kupenda. Yaani sio kwa kulazimishwa. Na ndio maana ukiona bado moyoni mwako usifanye. Usifanye. Lakini fanya moyo wako ukiwa umefanyaje? Umekubali. Na ile fungu la 10 ni lugha. Kwa sababu kuna kitu kwenye Biblia tunaita the law of first mention, kanuni ya kutajwa kwa mara ya kwanza. Sasa fungu la 10 linatajwa kwa mara ya kwanza wakati gani? Ni wakati Ibrahimu ametoka kushinda vita, anarudi kwa mfalme wa Salemu, anashinda. Biblia inasema Ibrahimu wakati anaporudi anakutana na mfalme wa Salemu, Biblia inasema akampa fungu la 10 la vitu vyote. Maana yake kwenye kanuni ya kwanza kabisa ile ilikuwa ni lugha ambayo inasema Mungu, wewe ndiye uliyeniwezesha mimi kufanyaje? Kushinda. Ona, 1 2 3, soma ubaoni.
Na Melkizedeki mfalme wa Salemu akaleta mkate na divai, naye alikuwa kuhani wa Mungu aliye juu sana.
Kwa hiyo unaona, kumbe hii unaona hapa the first law inaonekana hapa, inaenda kwa kuhani, inaenda madhabahuni, maana alikuwa ni kuhani. Hiyo utaiona. Anasema kitu gani? Na Mungu aliye juu sana. Mstari wa 19 anasema kitu gani? Akambariki akasema, Abraham na abarikiwe Mungu aliye juu sana, juu muumba mbingu na nchi. Mstari, aidimiwe Mungu sana aliyewatia adui zako mikononi mwako. Kwa hiyo unaona baada ya statement hii ndio Abrahamu akampa fungu la 10 la vitu vyote. Akafanyaje? Akampa fungu la 10 la vitu vyote baada ya Melkizedeki kukiri ya kwamba Mungu ndio amewatia adui zako mikononi mwako. Abrahamu anavyompa fungu la 10 anasema ulivyosema ninakubaliana, sio kwamba ninajua kupigana, ila ni nguvu. Kwa hiyo fungu la 10 ni lugha ya kwamba Mungu sio kazi inayonitunza, ni wewe ndio unayenitunza kupitia kazi, na kama unanitunza yani hii kazi sio kila kitu, unaweza ukachagua kunitunza kwa kitu kingine kikubwa zaidi kuliko kazi. Hiyo ndio fungu la, ndio lugha. Na katika ulimwengu wa roho hiyo ndio kitovu kati ya mama na mtoto. Yaani ili chakula kinachoingia kwa mama kiflow kwa mtoto, lazima kitovu kisikatwe. Kwa hiyo fungu la 10 ni eneo ambalo halikati kitovu katika ulimwengu wa roho. Linaruhusu flow ya baraka ipite kutoka kwenye chanzo iende kwa mpokeaji, ambaye mpokeaji ni nani? Ni wewe. Mungu akakupe kujua hizo siri katika jina la Yesu Kristo. Nasema Mungu akakupe kujua hizo siri katika jina la Yesu Kristo. Maana yake unapofanya hivyo umejiunganisha kwenye ugavi wa kimungu. Kwa hiyo Sasa nimekwambia haya mambo yote Mungu anayotufanyia mwisho wa siku ni kwa ajili ya kuturudisha kwenye eneo la kufanyaje, la kumtangaza ama eneo la utumishi. Sasa ni maeneo gani naweza kumtumikia Mungu katika nyumba ya Bwana? Kwa hiyo nimekwambia priority ni nyumba ya Bwana. Ni vizuri ukaelewa. Na hapa nataka nielezee vizuri sana ya kwamba hakikisha, hakikisha, hakikisha kwenye nyumba ya Bwana unayo eneo la kumtumikia Mungu. Yaani usio yule mshirika ambaye anaingia anatoka hajafanya kitu chochote, anaingia anatoka. Kuna maeneo mengi unaweza kumtumikia Bwana. Unaweza kumtumikia Mungu kwa elimu yako. Kuna vijana wengi hapa tunatumia elimu zao kurun hii ministry yote, kuona hivi mitambo inayo, tunatumia elimu za watu. Unaweza kumtumikia Mungu kwa fedha yako, unaweza kumtumikia Mungu kwa ujuzi wako, unaweza kumtumikia Mungu kwa kipawa chako, kwa nguvu yako. Lakini priority, utumishi unaanza nyumbani mwa Bwana. Mungu akupe nyumbani ambapo utamtumikia Bwana. Na najua hata kuna watu wengi wananisikiliza sasa hivi. Nasema hata kama uko online, you must have a home. Yaani lazima uwe na nyumbani ambapo unamtumikia Bwana, ama kwa vipawa vyako, kwa fedha zako, kwa mali zako, kwa nguvu zako, ama kwa chochote, lakini uwe na mahali unapomtumikia Bwana. Sasa maeneo ya utumishi katika nyumba ya Bwana. Kama kuna mtu ananielewa aseme amen. Maeneo ninamtumikiaje Mungu katika nyumba ya Bwana? Jambo la kwanza la muhimu sana, namna sasa utaanza kuutumia utumishi wako katika nyumba ya Bwana ni kumvunia Mungu nafsi, ama kwenye mabano andika kuijaza nyumba ya Mungu. Utumishi wa kwanza ambao Mungu anautaka kwako ni kuijaza nyumba yake na watu. Kitabu cha Isaya sura ya 56 na mstari wa 7 utaona anaandika kitu hapa. Isaya 56 na mstari wa 7, lakini utaona kitabu cha Luka 14:15 tutasoma pale. Lakini Isaya anaandika, anasema nitawaleta hao na hao hata mlima wangu mtakatifu, nao na kuwafurahisha nyumba yangu ya sala. Kwa hiyo tunaona bado Mungu anaendelea kupersonalize eneo la kuabudia. Anasema hiyo eneo la kuabudia ni nini? Ni nyumba yangu. Ni nyumba yangu ya sala. 1 2 3, hebu soma ubaoni kila mmoja anasema kitu gani?
Na kuwafurahisha katika nyumba yangu ya sala.
Kwa hiyo kumbe nyumba ya sala tunapoingia, Bwana pia amekusudia tu, sio tunalia, amekusudia pia awe anatufurahisha kwenye nyumba, na ndio maana nyumba ya sala isiyo na furaha. Nitawafurahisha katika nyumba yangu ya sala. Anasema makafara yao na dhabihu zao zitakubaliwa juu ya madhabahu zangu. Na hapa kafara na dhabihu tutaanza kuja kuongea baadaye. Nikiongea hapo, nikianza kufundisha hapa, tutamaliza wiki 3. Juu ya madhabahu zangu. Anasema kwa maana nyumba yangu itaitwa nini? Nyumba ya sala. Kwa nini? Kwa mataifa. Kwa hiyo Mungu hataki kanisa liwe loko. Na ndio maana ile kitu ya local church mimi of course ina maana nyingine, lakini hapana. Yaani Mungu anataka nyumba yake iwe ni nyumba ya mataifa yote. Lazima kama kanisa mtengeneze mazingira ambayo watu wa Afrika wanaweza kuabudu, wa Asia wanaweza wakaabudu, wa Europe wanaweza wakaabudu, wa Amerika. Yaani kwa sababu kitu pekee ambacho kinawakutanisha watu wa lugha mbalimbali, makabila mbalimbali, tabia mbalimbali, background mbalimbali, kinatakiwa kuwa ni nyumba moja inayoitwa nyumba ya Mungu. Na ndio maana nyumba ya Mungu lazima ipendeze. Kwa sababu mahali popote pazuri ni mtu yoyote anaingia. Anasema nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote. Katika jina la Yesu. Si Mungu akaifanye Destiny kuwa nyumba ya sala, sio tu kwa watu wa Dodoma, sio tu kwa mataifa. Ukiona kanisa lako wanakuja Wagogo tu, Wasukuma tu, Wachaga tu, inawezekana ni mwanzo mzuri, lakini Mungu hakukusudia iwe ya kabila moja, alikusudia iwe ya mataifa. Sasa kwa unaona hapa, kama ni ya mataifa yote, then hii nyumba haitakiwi kuwa nyumba ndogo. Hii nyumba haitakiwi kuwa nyumba ya kivyovyote, kwa sababu huwezi ukaweka mataifa yote mahali popote. Hii nyumba lazima iwe, ili iwe ya mataifa yote, lazima iwe na hadhi ya mataifa yote. Sasa nimekuambia utumishi wa kwanza ni kujaza watu kwenye nyumba ya Mungu ama kumvunia Mungu nafsi. Kuna mahali naona nitafuta pasa hiyo kwenye kujaza, umeitoa wapi? Haya, twende Luka.
Luka sura ya 14 mstari wa 15. Kama Roho Mtakatifu anakusaidia sema amen. Kama Roho Mtakatifu anakusaidia sema amen. Luka sura ya 14 mstari wa 15 anasema kitu gani? Anasema basi aliposikia hayo, okay. No. 14 kuanzia mstari wa kwanza, hem nipeleke mstari wa kwanza, mstari wa kwanza, 14 mstari wa kwanza. Turudi kuanzia mstari wa 17 ni hapa. 1 2 3 mstari wa 17, everybody read.
Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa,
Neno la kulishika, akamtuma mtumwa wake saa ya nini? Na neno linafananishwa na nini? Na mkate. Twende taratibu,
njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha
Vimekwisha kuwekwa tayari. Maana yake huyu ni mfano ambao nautolea, ni mtu ambaye aliandaa karamu kwenye nyumba yake na alioalika anawaita sasa, anasema njooni kwa kuwa vitu vyote vimeshakuwa tayari. Mstari wa 18, wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Kila mmoja wakaanza kutoa udhuru kwenda kwenye nyumba ya Bwana kwa nia moja. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamee. Kwa hiyo hapo anatuonyesha wale wa shambani siku ya nyumba ya Bwana, kipande chao kiko 18. Mwingine akasema nimenunua ng'ombe jozi 5, nimekwenda kuwajaribu, tafadhali unisamee. Mwingine akasema nimeoa mke, kwa sababu hiyo siwezi kuja kwenye nyumba ya Bwana. Mwingine akasema, yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na viwete. Ona mstari unaofuata anasema kitu gani? Mtumwa akasema, Bwana, haya uliyoiagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Mstari wa 23, Bwana akamwambia. Kwa hiyo baada ya kuwaleta wale wote, bado kwenye nyumba ya Bwana kulikuwa na nini? Baada ya hapo, 1 2 3, soma mwenyewe anasema kitu gani?
Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani,
Uende wapi? Barabarani. Na wapi? Na mipakani. Alafu ukafanyaje? Ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Mungu anapenda nyumba yake ifanyaje? Hebu angalia, nyumba ya Bwana imejaa? Haijajaa. Sasa nakutuma ukawashurutishe. Na mtu wa Mungu, Ijumaa nitakuwa na kufundisha namna ya kushurutisha. Kuna injili ya amani na kuna injili ya kushurutisha. Yaani mtu wa Mungu, nadhani shetani atawaachia watu wake tu hivi, yani kwamba karibu kanisani, na shetani anajua kabisa siku akija amekutana na neno lake. Unafikiri huyo mtu atakuja? Na ndio maana hapa Yesu anasema nenda mipakani, nenda njia panda, nenda barabarani, uwashurutishe. Yaani kuna namna ya kuwashurutisha, yaani kuna namna unamweka mtu kwenye kona kiasi kwamba hajui anatokaje. Yaani mtu anasema sina usafiri, asubuhi anakuta wewe umefika na usafiri. Hiyo inaitwa kushurutisha. Kule kwenu ni mbali, anamwambia mtumishi wa Mungu utafanyaje? Nitakufuata. Huyo kashurutishwa. Kuna kushurutisha kwa vipeperushi, kuna kushurutisha kwa chakula. Anasema nyumba yangu ipate kujaa. Kwanza mara ya kwanza anamwambia kaniletee viwete, kaniletee tu hao watu, manake kalete watu ambao wako available. So unajua hao hawezi kukataa. Kalete tu watu ambao wako available pale mjini, kachukue. Akasema Bwana, hao mimi hiyo strategy nishaifanya hiyo tayari. Akasema sasa nenda barabarani, nenda mipakani, nenda kwenye njia, kalete wengine, lakini point ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Nataka uelewe, unaposhiriki katika kuijaza nyumba ya Bwana ni sehemu pia ya utumishi. And guess what? Unahitaji tu kumwambia mtu mmoja twende kanisani. Na pengine kwa kufanya hivyo umeokoa maisha ya mtu ya milele. Just one person. Ndio alichokifanya yule mwanamke. Yule mwanamke alishuhudia wakati ametoka kushuhudiwa. Hajaingia hata darasa la watendakazi. Ameambiwa, akatoka sema njooni muone aliyeniambia mambo yangu, bila kufanyaje? Kumsimulia. Watu wakajaa. Mungu akupe neema ya kuwa kinywa cha kuwajaza watu kwenye nyumba ya Bwana. Nasema Mungu akupe neema ya kuwa Kinywa cha kuwajaza watu kwenye nyumba ya Bwana. Sema pastor, nilimwalika akuja, mshurutishe. We mwenyewe ungekuwa ulialikwa kwa namna hiyo unayomwalika mwingine, usingekuwaga uliokoka wewe. Kwani wewe uliokokaje? Si ulijikuta tu huko mbele umenyosha mkono tu, ukajikuta tu machozi yanalia, alafu ukafika nyumbani ndio ukaanza kujiuliza, hivi nimefanyaje? Ndio hivyo mpaka leo mwanangu upo hapo. Lazima tuwashurutishe katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo wiki hii ni wiki ya shuruti kwenye mji wa Dodoma katika jina la Yesu. Ninawatuma kwenye hizo RC, washurutisheni watu waje katika jina la Yesu. Shurutisheni watu ili nyumba ya Bwana ipate kujaa. Eneo jingine la pili ndo nimeshakwambia, ili nilielezea mwanzoni ya kwamba utumishi wa Mungu ni namna pia sasa ya kumtumikia Mungu kwa nguvu, ya kutumia nguvu, kutumia rasilimali, kutumia vipawa ambavyo Mungu amekupa katika nyumba ya Bwana. Hilo ni eneo la msingi sana. Lakini eneo la tatu ni kuiheshimisha nyumba ya Mungu. Kuna eneo la utumishi kwenye nyumba ya Bwana linaitwa kuiheshimisha nyumba ya Mungu. Now, nataka uelewe kitu ambacho kitakusaidia. Na namshukuru Mungu kwa sababu mimi nimezaliwa kanisa. I am a church boy, nimekulia kanisani. Mmoja kati ya kitu ambacho adui anapigana nacho vita ni nyumba ya Mungu kuwa na hadhi. Lakini nashukuru Mungu ya kwamba hiyo vita hapa sisi tumeishinda katika jina la Yesu. Na tunaendelea kuishinda katika jina la Yesu Kristo. Leo kutoa mfano, unajua ikitokea leo kiongozi yote wa serikali akawa anatembea na msafara hapa, watu wote mnaona ni sawa. Lakini mimi nitembee na msafara, watu wanaanza was it necessary? Ikitokea kiongozi tu anakaa kwenye nyumba nzuri, amekaa mahali fulani pazuri, watu wote watasema ya wow. Wow. Yani, wanaona. Lakini ikitokea mtu wa Mungu anakaa mahali pazuri, shida inaanza. Ndio maana nilisema katika jina la Yesu, Yesu nibariki. Sio kama unanielewa. Kwa nini shetani anafanya hivyo? Anatutoa kwenye nafasi. Hivi mtu wa Mungu unaelewa hali ya madhabahu inaamua hali ya washirika. Na sio tu hali ya madhabahu ya kiroho, hata hali ya madhabahu ya kimuonekano. Umewahi kugundua kuna mahali ukisali kwa sababu ya hali ya kiroho na hali ya kimuonekano, pale mahali panaanza kukuchallenge. Unaanza kuona mbona kama hili kanisa tumejenga haraka, kumbe na mimi nyumba yangu naweza kujenga. Watu wa Mungu, unafikiri kwa nini tulikuwa tunajenga nyumba kama safina? Wale watu wa kanisani wa zamani mnaelewa. Kwa sababu kanisa pia lilikuwa linajengwa kama safina. Kwa hiyo tukadhani ndio njia ya nini? Ya ujenzi. Kwa sababu kwani nyinyi hamjawahi kuona ile makanisa yanajengwa miaka 17? Miaka 17 na hilo kanisa ni la watu 500. 50, 17 years. Mchango wa dirisha. Mchango wa dirisha miezi mitatu mpaka kuwe kuna harambee. Muite mchungaji mgeni kuja kufundisha utoaji. Kanuni tatu za utoaji. Kumbe hapo mnatafuta nini? Dirisha. God forbid katika jina la Yesu Kristo. Hapana, haitakuwa kwetu katika jina la Yesu. Kwani nyie hamjawahi kuona? Yaani mnataka tu kuweka dirisha, inabidi mpaka mchungaji mgeni aje, mchungaji mwenyeji amuelezee, unajua mtumishi wa Mungu wewe ni mgeni, watu watakuelewa. Jamaa anakuja anatoa pale jasho, toa, utabarikiwa. Hapo tunachotafuta dirisha, huo ni umaskini katika jina la Yesu. Mbona kwetu sisi hatuitishi harambee za michango ya madirisha? Mbona tunafanya? Kwa nini ishindikane kwenye nyumba ya Bwana? Maana yake ni ufahamu. Sasa kwa sababu ilikuwa hivyo kwenye nyumba ya Bwana, mimi kabisa nimewahi kushuhudia mchango wa feni. Mchango wa feni. Mtu anaenda Kariakoo anasema nataka nikanunue mic nipeleke kanisani. Anasema hiyo shilingi ngapi? Anakuambia hiyo 600,000. Anakuambia ya chini yake, akwambia hiyo 200,000. Ya chini yake kabisa, akwambia kuna hizi za 80,000. Hiyo. No, no, katika jina la Yesu Kristo. Haiwezi kuwa hivyo. Lazima utumishi wetu uwe ni kuheshimisha nyumba ya Mungu. Hivyo unajisikiaje ulipokaa hapo mahali? Hata ukitaka kupiga magoti unapiga. Ukitaka kuinuka unainuka, ukitaka kulala unalala. Kwa sababu gani? Tumeiheshimisha nyumba ya Mungu. Na tukiheshimisha nyumba ya Mungu, tafsiri yake nini? Tumemheshimisha Mungu wa hiyo nyumba. Tukimheshimisha Mungu wa hiyo nyumba, anaheshimisha maisha yetu, watoto wa hiyo nyumba. Angalia kitabu cha Hagai.
Hagai 14 nafikiri kuanzia mstari wa kwanza pale. Kuna kitu nataka ukione kitakusaidia. Kitabu cha Hagai sura ya kwanza, sorry, sura ya kwanza kabisa. Sura ya kwanza mstari wa kwanza kabisa. Sura ya kwanza unaona anasema katika mwaka wa mfalme Dario, mwezi wa 6 siku ya kwanza, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli na mwana wa Yuda Yoshua. Anaenda mstari wa pili, twende, anasema kitu gani? Nataka usome ubaoni kuanzia mstari wa pili. Anasema Bwana wa majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema huu sio wakati upasao kuja, huu sio wakati wa kujenga nyumba ya Bwana. Ona kuanzia mstari wa 3 anachokisema. Anasema ndipo neno la Bwana likakuja kwa kinywa cha nabii Hagai na kusema. Na kusemaje? 1 2 3, everybody read.
Je, huu ndio wakati wa ninyi kukaa katika nyumba zenye mapambo ya mbao, iwapo nyumba hii inakaa katika hali ya kuharibika?
Basi sasa Bwana wa majeshi asema hivi, zitafakarini njia zenu. Njia zenu ni zipi? Za kukaa kwenye nyumba za mapambo. Kwa hiyo Mungu hana shida na wewe kukaa kwenye nyumba ya mapambo, lakini neno la kwanza kulishika ni mstari wa kwanza hapo anasema watu wanasema huu sio wakati wa kufanya kwenye nyumba ya Bwana, lakini kwao ni wakati. Kwa hiyo ugomvi na Bwana ni huo mnapougawa wakati. This is not the time, pastor. Not now. Wakati unasema not now, wewe unajenga. Ila kwenye nyumba ya Bwana unasema not now. Ni mapema. Anasema Bwana yes. Okay, twende mstari unaofuata. Anasema kitu gani? Mstari unaofuata kutokea pale anasema neno la Bwana. Twende mstari wa 4, anasema kitu gani? Na mstari wa na kuharibika. Mstari wa 5 sasa. Mstari wa 5 anasema basi Bwana sasa asema hivi, zitafakarini njia zenu. Ona sasa matokeo ya kutokuheshimisha nyumba ya Mungu. Anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Alafu anasema kitu gani? Mnakula lakini hamshibi. Kwa hiyo sio kwamba hampati hela, mnapata. Sio kwamba hamli lakini hamshibi. Unajua kuna kitu kinaitwa neema ya utoshelevu Mungu anakiachiaga kwenye maisha ya watu. Neema ya utoshelevu ikija inakufanya uridhike kuliko tajiri. Kuna mtu unajua amekuzidi kila kitu, lakini kama anakuonea wivu wewe. Unafikiri kwa nini anakuonea wivu wewe? Wewe una neema ya utaua na kuridhika kuliko yeye. Sio kwa sababu usihitaji hela. You need money. Lakini kwenye kila, unajua baraka ya Mungu inachofanya ikikupa mia, mia inaleta tofauti. Yani ili tujue ni baraka ya Bwana. Baraka ya Bwana ikikupa 10,000, 10,000 inaleta matokeo. Baraka ya Bwana ikikupa laki, laki inaleta matokeo. Baraka ya Bwana ikikupa 10, 10 inazalisha. Kwa hiyo unaweza ukawa una 10 mwenye baraka na mwenye milioni mwenye baraka na 10 mwenye baraka akaenda kuliko mwenye. Ngoja niwaambieni watu, hivi nyie mnadhani hili kanisa tunaenda kwa spidi kwa sababu tuna hela sana? No, tuna baraka ya Bwana. Tuna baraka ya Bwana. This is not the largest church in the city. Ili kanisa hata kiumri sio kubwa. Makanisa mengine na miaka 25, miaka 40, miaka 30. Hii kazi watu wa Mungu ni kazi ya miaka 30, lakini sisi Mungu ametupa ndani ya miaka 3. Ni nini? Sio hela, ni baraka. Si upokee baraka na wewe ambayo itakukusanyia mambo ambayo watu wameyapata ndani ya miaka 10 ikayalete ndani ya miaka michache, kama ambavyo madhabahu inafanya katika jina la Yesu. Pokea neema katika jina la Yesu Kristo. Last 2 weeks my spiritual father was here. Babangu katika imani alikuja hapa na akaangalia kazi, akaniambia nilienda kumuona Dar es Salaam. Nilipofika tu Dar es Salaam, mimi sikuwepo wakati amekuja. Akaniambia ukifika tu Dar es Salaam hakikisha unakuja. Nimefika, akaniambia mwanangu, Mungu amekuamini na miaka 30 ndani ya miaka 3. Alipokelewa hapa na mke wangu wakati anamzungusha wako na mama anamzungusha wanaenda, na kuna wasaidizi wengine hapo anamzungusha wanaenda. Mama ikabidi aulize, akasema wait a minute, hivi kanisa lenu lina muda gani? Akamwambia miaka 3. Akasema no way baba, eti ni 3. Anamwambia ni 3. Nimeenda baba akaniambia kitu kimoja, akaniambia katika maisha yangu ya utumishi neema ya namna hii dunia nzima nimezunguka nimeiona mara 3. Na hizo mara 3 wewe mwanangu Mungu pia amekuamini upo katika Destiny City Church. Nataka muone kitu. Msichukulie poa mambo Mungu anayoyafanya. Msichukulie ajabu mambo. Wewe umewahi kuona wapi? Tumeingia tarehe 27 Mwezi wa 7 mwaka 2025 saa 3:27, tarehe 24 jengo limebomoka. Kabla mwezi wa 7 haujaisha, umejenga jengo jingine tena limeinuka. Huyu ni Mungu, lazima awe Mungu. Huyo lazima awe ni Mungu, na hiyo lazima hiyo ni baraka ya Mungu. Na kwa sababu umeiheshimisha nyumba ya Bwana, ninasimama, si ni Bwana akaiheshimishe na wewe maisha yako katika jina la Yesu. Na kwa sababu nyumba ya Bwana imepata heshima, ona na wewe utapata heshima katika jina la Yesu. Sio lazima vitu viende miaka, vitu vinaweza vikafanyika ndani ya dakika kwa jina. Pokea neema katika jina la Yesu. Walioiheshimisha nyumba ya Bwana wapokee katika, mpe Bwana makofi ya utukufu katika jina la Yesu. Yani ndio nikagundua kwamba kumbe tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka huu ni mwaka wetu mmoja wa kukaa hapa. Tunaposema tuna miaka mitatu, mtu anaweza kudhani ni miaka mitatu. Huu ndio mwaka wetu mmoja toka tu, sio toka tununue, toka tuhamie kwenye hichi kiwanja. Na ndani ya mwaka mmoja limeanguka jengo moja la milioni 300 na kitu, limeinuka jengo jingine mara mbili kubwa zaidi ya lile. Simumpe Mungu utukufu na sifa. Na ukiangalia hapa ndani ni vijana vijana tu, wanafunzi wanafunzi, watu hata ukiwaangalia hauoni, lakini Mungu ndio amewatumia hao hao. Na Destiny nataka niwatangazie, toka tumeanza kanisa hili hatujawahi kupata msaada wa fedha kutoka kwa kiumbe yoyote. Ni sadaka zenu, ni dhabihu zenu, ni mafungu yenu ya 10, ni kila mnachokifanya, ni nguvu zenu, ni vipawa vyenu, ni kumtumikia Mungu kwenu katika jina la Yesu. Imagine miaka 5 Destiny City Church itakuwa wapi? Imagine miaka 10 tutakuwa wapi? Imagine miaka 15 tutakuwa wapi? Imagine miaka 20 tutakuwa wapi? Katika jina la Yesu Kristo. Mtu usiampe Bwana makofi ya utukufu, haleluya, kwa kile ambacho, hebu msherekee Bwana, msherekee Bwana, msherekee Bwana. You see, leo hii whether unatupenda au hautupendi, lakini unahitaji kuwa na nguvu sana kutuignore. Kwa sababu gani? Tumeiheshimisha nyumba ya Bwana. Sasa watu wa Mungu, hatufanyi hivyo kwa sababu tunataka kujitukuza. Hatufanyi hivyo kwa sababu tunatukuza jina letu wenyewe ama tunataka tuonekane, na hatushindani na mtu. Hatupo kwa ajili unajua uzuri wa ulimwengu wa roho, kila mtu anaweza kuwa wa kwanza kwenye eneo lake. Yaani sio lazima kwa sababu mimi ni wa kwanza kuna mwingine awe wa mwisho. Yaani ulimwengu wa roho, wewe unaweza kuwa wa kwanza, wewe unaweza kuwa wa kwanza, wewe unaweza kuwa wa kwanza. Sio ulimwengu wa mashindano. Hatusemi hivi kwa sababu tunashindana. Nachotaka tuone, nachotaka tukione, nachotaka tukione namna gani tumeiheshimisha nyumba ya Bwana. Yaani leo whether you like us or not, yaani lazima utambue tuko mjini. Lakini kwa sababu gani? Matokeo Mungu aliyotupa. Mtu wa Mungu, mimi nilimwambia Bwana Yesu, sitaki kuwa mhubiri maarufu asiyefanania na nyumba aliyotoka. Na kwa una jina kubwa, una Bukoba, huku Mwanza, Kagera, Nairobi, Mombasa, Ethiopia, sijui wapi, unaenda kila mahali unaenda. Watu unahubiri mambo makuu, lakini watu wakija nyumbani kwako wanasema kwa yule pastor wa imani ndo huyu. Yaani kwa sababu tu kuna neno linasema usimguse mpako mafuta wangu, ndo wanakuacha. Lakini mwenyewe umeshasema vitu. Lakini mimi na uhakika mtu akija kwenye hii nyumba anasema no wonder, no wonder. Sasa nataka nikubariki. Mungu na wewe si akakuheshimisha katika jina la Yesu. Nasema Mungu na wewe si akakuheshimisha katika jina la Yesu. Hii ilikuwa ni ibada ya ajabu. Ni Mungu akakutendea ajabu katika jina la Yesu. Ukae mahali ambapo watu watakapoona watamheshimu Mungu wako kwa jina la Yesu. Mungu akupe fedha, Mungu akupe watu, Mungu akupe viwanja, Mungu akupe mahali, Mungu akupe kukaa mahali penye hadhi, watu watakapomuona wamuogope Mungu wako. Pokea hiyo neema, baraka, neema hii iliyojenga nyumba ya Bwana kwa haraka, ndiyo neema hiyo hiyo ikajenge maisha yako kwa haraka, ndiyo neema hiyo hiyo ikakuheshimisha. Neema hii iliyoheshimisha madhabahu ya Bwana, si ndio neema hiyo hiyo iende pamoja na wewe? Nasema pokea ajabu za Bwana, pokea ajabu za Bwana, pokea ajabu za Bwana. Mungu akakupandishe haraka kwenye ofisi yako, akakupandishe haraka kwenye kazi yako, akakupandishe haraka kwenye biashara yako, akakupandishe haraka kwenye ndoa yako, akakupandishe haraka katika jina la Yesu. Kila ambacho kimefanania na aibu kwenye maisha yako leo ninakikataa kwenye madhabahu kwa jina la Yesu. Ninakikataa kila aibu kwenye maisha yako. Wanasema huyu amesoma sana lakini hana matokeo. Ona huyu mume wake ana elimu kubwa na cheo lakini hana matokeo. Hiyo aibu naifuta leo kwa jina la Yesu. Pokea neema ya msimu mpya, pokea neema katika jina la Yesu. Kama ambavyo nyumba ya Bwana imeheshimika, na wewe maisha yako yakaheshimike katika jina la Yesu. Mashana boko, nyosha mikono juu, sema Bwana Yesu, napokea heshima ya madhabahu. Sema tena Bwana Yesu, napokea heshima ya madhabahu.
Bwana Yesu, pokea heshima ya madhabahu.
Sema tena Bwana Yesu, napokea spidi ya madhabahu.
Bwana Yesu, pokea spidi ya madhabahu.
Sema tena Bwana Yesu, napokea neema ya madhabahu.
Bwana Yesu, pokea neema ya madhabahu.
Ile senti niliyoitoa kama sadaka kwenye madhabahu hii katika jina la Yesu ikaseme kwenye maisha yangu.
Ile senti niliyoitoa kama sadaka madhabahu hii, katika jina la Yesu, seme kwenye maisha yangu.
Ninakwambia mwanangu, hata kama umetoa 100 kwa sadaka yoyote uliyowahi kuangusha kwenye hii madhabahu, hata kama ni shilingi 10, tapa tataya tapa kaya dabogo. Ninasikia Bwana yuko tayari kuficha aibu yako, kuficha aibu yako, kuficha aibu yako, kuficha aibu yako, kuficha aibu yako. Rekopasia manda boko pakadaba jeteke pokoria manda bokopa. Ajabu ya Bwana inayafuata maisha yako. Ajabu, ajabu ya Bwana inayafuata maisha yako. Eneo ambalo ilibidi uaibike, Bwana anakuja kufuta aibu yako. Bwana anakuja kufuta aibu yako. Nasema Bwana anakuja kufuta aibu yako katika jina la Yesu. Futiwa aibu, futiwa aibu, futiwa aibu, futiwa aibu, futiwa aibu, futiwa aibu. Pokea ajabu katika jina la Yesu. Tumeomba na watu wa Mungu ampe Yesu makofi ya utukufu. Pe Bwana makofi ya utukufu. Glory, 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 glory. My God. Anasema matokeo ya kuiacha nyumba ya Bwana kuwa ukiwa, anasema mmepanda mbegu nyingi mkavuna kidogo. Alafu anasema mnakula lakini hamshibi, mnakunywa lakini hamkujazwa na vinywaji. Now, anaposema hamkujazwa na vinywaji wala hamshibi, maana yake you earn money lakini huioni hela inaenda wapi. Kumbe pia hayo sio tu matokeo ya chuma ulete, ni matokeo ya kuto kuipa kipaumbele nyumba ya Bwana. Ni matokeo ya kuto kuipa kipaumbele nyumba ya Bwana. Alafu naona anasema kitu gani? Anasema mnajivika nguo lakini hapana aonaye moto. Yaani kuna baridi mnavaa na makoti hampati joto. Anasema kitu gani? Yeye apataye mshahara apata mshahara ili kuutia katika mfuko uliotoboka. Now, Roho Mtakatifu ananiambia tu utafakari kwenye hili eneo. Inawezekana hii mstari huu wa 6 ni stori yako kwa sababu tu haukuipa kipaumbele nyumba ya Bwana. Na mtu wa Mungu, nataka nikuonyeshe kitu ambacho kitakusaidia kwamba wewe haufanyi haimaanishi nyumba ya Bwana itasimama. Yaani kwamba mimi sifanyi haimaanishi kwamba Mungu hatatuma mtu wa kuhubiri. Na ndio maana I preach ili Mungu asije akamuinua mtu mwingine nikaona wivu. Kwa sababu Mungu ana utitiri wa watu wanaoweza kawatumia. Lakini mimi nimechagua nataka kuwa sehemu ya hao watu. Mungu ana utitiri wa watu ambao anaweza akawatumia kufanya mambo makubwa, lakini mimi nimechagua nataka kuwa sehemu ya hao watu. Kwa hiyo lazima ujue kama mtu binafsi, do you have a place in the house of the Lord? Uko na mahali katika nyumba ya Bwana. Uko na mahali katika nyumba ya Bwana. Na ndio unaona sasa mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema Bwana wa majeshi asema zitafakarini. Manake analirudia hili neno for the second time, zitafakarini njia zenu.
Kumbuka kule juu alianza hivi, zitafakarini, na hapa anasema. Kwa hiyo anawaonyesha yanayowakuta, alafu anawaambia na sababu. Anawaambia zitafakarini njia zenu. Mstari unaofuata anasema kitu gani? Anasema pandeni milimani, mkalete miti, mkajenge nyumba, nami nitaifurahia, nami nitatukuzwa. Kwa hiyo kumbe nyumba ya Bwana inapojengwa, Mungu anaifurahia, lakini tu pia anafanyaje? Anatukuzwa. Asema Bwana. Soma mstari unaofuata anasema kitu gani?
Mlitazamia vingi, kumbe vikatokea vichache. Tena mlivyovileta nyumbani vikapeperusha.
Soma kwa nguvu.
Ni kwa sababu gani? Asema Bwana wa majeshi, ni kwa sababu ya nyumba yangu inayokaa hali ya kuharibika, wakati ambapo ninyi mnakimbilia kila kitu nyumbani mwake.
Mstari wa 10. Basi kwa ajili yenu mbingu zimezuiliwa zisitoe umande, nayo nchi imezuiliwa isitoe matunda yake. Na haijazuiliwa kwa watu wote, imezuiliwa kwa ajili yenu. Kwa hiyo kumbe tunaweza tukawa tunaishi kwenye dunia ambayo kuna watu mbingu imefunguka na kuna watu mbingu imefunga kwa sababu hawakuipa priority nyumba ya Bwana. Wakati, asante Roho Mtakatifu, wakati tuna hii nyumba ya Bwana iliyokuwa hapa wakati inaanguka, mimi na familia yangu tulikuwa kwenye project. Kuna project yetu fulani tulikuwa tunaifanya, na ile project ilikuwa imefika kwenye peak na ilikuwa inahitaji mamilioni ya fedha, mamilioni ya fedha. At the peak of the project, ili kanisa ndio lilianguka. Tulikuwa tuna project kubwa mbili ambazo kwa zinahitaji zote tunazoziangalia mamilioni ya fedha, mamilioni ya fedha. Wakati hichi kitu kinatokea, Roho Mtakatifu anasema nataka unitolee sadaka ya kiwango fulani. Watu wa Mungu, siku nakuja kutangaza hapa, sikutangaza ili mjue nimetoa kiasi gani. Nilitangaza ili kujifunga pingu. Kwa sababu ilitokea, yani wakati huo kwangu milioni 1 nahitaji kuliko. Roho Mtakatifu ananiambia, nasikia wakati naona maono kwa machozi yananitoka, nimesimama madhabahuni nasema nitatoa kiasi kadhaa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa hili. Na nilipokuja kutangaza, nilitangaza ili nijiweke rehani, kwa sababu nilikuwa nahitaji project inayohitaji hundred of millions at once. Mungu ananiambia hivi. Na nafikiri kilichotokea after 2 weeks nilikuwa nimetoa hela yote niliyoiahidi. After 2 weeks yote. Maana yake nilienda kwenye account, tukaenda nikaongea na mke wangu, tukaisafisha ile hela yote tulikuwa tumeahidi, tukaenda pale tukaileta kwenye nyumba ya Bwana. Nataka nikwambie, toka siku nimefanya hicho kitendo, ilifika wakati ilibidi niende kuomba ushauri kwa sababu ya baraka ya fedha niliyoanza kuipokea kwenye mifuko yangu. Nakwambia ukweli, nilitafuta mtu mzima wa imani katika roho kwenda kukaa naye kuomba ushauri. Lakini baadaye ndo Roho Mtakatifu akaja kunikumbusha wakati nilihitaji sana, nilisacrifice. I gave that. Mungu akanipa watu, Mungu akanipa rasilimali, Mungu akanipa vitu. Yaani unaenda mahali tu unakutana tu na mtu ameshika bahasha, hujamuhubiria, hujasema Bwana asifiwe, hujasema haleluya, hujasema nini, unakuta tu mtu anatetemeka na kutolea mzigo na kuwekea mezani. Hiyo inaitwa neema ya kufadhiliwa. Inaitwa neema ya kufadhiliwa. Unafika tu wakati mahali watu wanakukumbuka. Yaani mtu anakualika, anasema pasa mimi nimekualika tu, yaani nataka tu nikubariki. Kwa sababu gani? Nikaja kugundua kumbe niliheshimu nyumba ya Bwana. Na nilipoheshimu nyumba ya Bwana, Mungu akazunguka kuheshimu maisha yangu. Mungu akazunguka kuheshimu nyumba yangu. Mungu akazunguka kuheshimu watoto wangu. Mungu akazunguka kuheshimu kila ambacho nakigusa kwa mikono yangu. Sio kama mnanielewa watumishi wa Mungu. You see, ni rahisi kuwa mchungaji, lakini kuwa mchungaji usiyetoa. Kwani mnadhani mtajua? Ni rahisi kuwa mchungaji, lakini kuwa mchungaji usiyetoa. Nawaambia jamani, tuna ujenzi, lakini wewe ujengi. Tutoe sadaka, lakini wewe utoe. Tufanye, lakini wewe ufanye. Sasa kinachotokea sio kwamba Mungu hataifanya kazi yake. Ataifanya kazi yake, lakini wewe utakuwa unapata vitu ila vinakaa kwenye mifuko iliyofanyaje? Iliyotoboka.
Na ndio maana watu wa Mungu, sio wingi wa fedha unaowatajirisha watu. Ni mifuko ambayo haijatoboka. Na namna ya kuziba mifuko ndio Mungu amekuonyesha hapo. Participate katika utumishi wa kuipendezesha nyumba ya Bwana. Sio kwa nini Roho Mtakatifu anasema na mimi kwa nguvu ujumbe. Mungu akupe neema ya kusimama kwenye nafasi. Maskini mtakuwa nao siku zote, Yesu alisema. Wakati watu wameenda wanasema hiyo perfume tungeuza hiyo, tungewapa maskini. Matatizo yatakuwepo siku zote na hauwezi kuyamaliza. Acha Yesu amalize matatizo yako katika jina la Yesu. So unaona anatueleza. Kwa hiyo kuna wakati kuna roho inayozuia na kuna wakati hakuna roho inazuia, ni mbingu zenyewe zinazuia. Leo ndio nimejua kwa maandiko haya. Kwa sababu hapa sio roho. Yaani hapa sio kwamba ni nini, hapa Mungu ni kanuni tu ya ulimwengu wa roho imeminya upande wa pili. Nasema tena, ninakubariki katika jina la Yesu kwa ajili ya utumishi wako wa nyumba ya Bwana. Nasema naachilia baraka kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama unanielewa, mpe Bwana makofi ya utukufu. Glory, glory. Jambo la pili, natamani sasa uelewe kitu. Siri ya utumishi wenye matokeo kwenye maisha yako. Si mpaka sasa hivi tumeshagundua hapa hakuna ambaye sio mtumishi. Si wote wameshajua ni watumishi. Sasa siri ya utumishi wenye matokeo kwenye maisha yako. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kwanza kuona neema ni utii. Sasa utii sio tu kusema ndio, utii ni kufanya kwa wakati. Sasa, mmoja kati ya kitu ambacho kinafanya watu wasione matokeo ni kuchelewa kufanya kile ambacho Yesu amesema wakifanya. Yaani maagizo anapotoa leo, mtu anaweza kadebate akafanya mwezi wa tatu wakati kitu kibidi kifanyike sasa. Sasa hiyo ni tafsiri nyingine ya kukosa utii. Na ndio maana ukirudi kwenye kitabu cha Yohana sura ya 2 mstari wa 5, kabla ya muujiza mama yake Yesu anawaambia lolote atakalowaambia fanyeni, na mfanye saa ngapi? Sasa alipowaambia fanyeni. Lakini ukirudi sasa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 mstari wa 22 na 23, utaona siri kubwa ya mtumishi wa Mungu Daudi. Mungu anapompa neema tofauti na watumishi wengine, matokeo ya Daudi yamefungamanishwa kwenye neema ya utii. Anaangalia, anasema, na alipokwisha kumuondoa huyo nani? Sauli, akamuinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi. Kwa hiyo unaona kilichomfanya Sauli aondolewe, hakufanya mapenzi. Na unajua Sauli hakuondolewa kwa sababu alikuwa na mkorofi, no, hakutii. Na kilichomuondoa Sauli kwenye nafasi ni sadaka. Kwa sababu utii wa kuchinja alichoambiwa auwe ili atoe sadaka. To show you pia Mungu hapokei pokei. Anasema mapenzi yangu yote. Ona mstari, anasema kitu gani? Anasema mstari wa 23, mstari wa 23, katika uzao wake mtu huyo, anasema Mungu amewaletea Israeli mwokozi, naye Yesu kama alivyo, yani kwa sababu Daudi anafanya yote niliyomwamini. Kwa hiyo neema ya utumishi wako ni utii. Mungu akikwambia inuka, fanya, fanya. Niwaambieni kitu, siri nyingine ya hili kanisa ni kufanya mambo kwa wakati. Yaani Mungu akisema anza, huwa tunaanza. Unajua Mungu akisema anza, lile neno anza huwa lina mwanzo wake na mwisho wake. Watu wengi huwa tunaanza siku ambayo tulitakiwa kumaliza. Ndio maana shetani huwa anaweka uzito. Unajua kabisa I feel like doing this, lakini unaanza kujipa ratiba. Nitafanya, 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 nitafanya. And guess what? Unaposema nita, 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 unapishana na neema ya kufanya. Neema ya kufanya huwa iko ndani ya wakati. Hivi unajua kilichokuwa kinamfanya Ibrahimu mpaka anaitwa baba wa imani? Ibrahimu alikuwa anafanya mambo kwa wakati. Wewe mtu anakuambia umchinje mwanao, angekaa siku mbili tu za kusikilizia asinge. Yaani kuna mambo yanahitaji usikivu wa papo hapo. Na ndio maana Ibrahimu anaambiwa toka, anatoka. Kwa sababu akiwauliza majirani eti nitoke, majirani wanaanza kumpa logic, kiongozi una miaka mingapi?
75. 75, tuseme Mungu atakupa miaka 100. Wanaanza calculation. Aya, miaka 100. Aya, ukienda kwenye mji mpya ili ukae mpaka ujiestablish, tuseme miaka mingine 5 ya kuzoea mahali, miaka mingine 10, maana hapo umebakiza miaka 5 ya kuishi. Mtu wa Mungu, baki. Na kweli ukiipiga mahesabu unafanyaje? Unabaki. Lakini Mungu akisema, mtu wa Mungu, mimi wakati Mungu ananiita kuja Dodoma, wakati nakuja Dodoma, kuna mtu rafiki yangu, na nasema hata kama ananisikia, unajua, aliniandika mpaka kwenye Facebook. Akasema kuna watu wanahamia Dodoma kwa sababu wanaona ni mji wa serikali, wanadhani mambo ni rahisi kwa sababu mimi sikuhamia kwa sababu ni mji wa serikali. Nilihamia kwa sababu kulikuwa kuna sauti ya Mungu imeniita nije hapa. Leo hii miaka yangu hii 5 ya kukaa Dodoma, yani mambo Mungu aliyoyafanya kwenye mji huu, miaka yangu ya maisha yote niliyoishi nyuma haifanani na miaka hii 5 ya kukaa kwenye mji huu. But guess what? Nilitii. Niliondoka. Mungu aliponiambia niliondoka. Na kwa taarifa yenu, mimi niliondoka nikiwa nachunga kanisa Goba. Semeni amina. Ndio. Niliacha kanisa. Nimeitisha mkesha wa mwaka mpya, nimehubiri, nimetangaza na neno la mwaka. Kama ambavyo bishop aliniambia, nasikia ondoka nenda Dodoma. Kwa nimemaliza ibada saa 7 usiku nikapanda gari. Nikaanza kuja Dodoma. Tarehe 1 ya mwezi wa kwanza ya mwaka 2020, saa 7 usiku nikaanza kuja Dodoma. Na nikabeba vitu viwili tu ambavyo najua hivyo nikibeba ndo nimehama. Nikabeba nguo na vitabu. Nikapakia library yangu nzima kwenye gari. Kuna usafiri nilikuwa natumia ulikuwa unaitwa Mwanapunda. Mwanapunda mpaka akakaa hivi. Vitabu vimekaa. Nimekuja hapa. Nimeenda nimelala, kuna hoteli moja iko pale General Hospital kwa 15,000 guest moja, nilala pale siku 7. Wanakuja kunigongea hivi tufanye usafi, nasema msije. Mpaka siku ya 3 wakaja wakalazimisha, wakajua sijui nimeua mtu. Ikabidi wakaja wakalawa. Yaani yule mtu anakuja anagonga hivi ili nifungua, nikaona ameshaingia tayari ndani. Akasema hapana, mimi huku naomba na mambo yangu na vimeo vyangu. Nilikaa mule for 8 days. Siku ya 8 ndo ushuhuda ni mrefu sana. Ndio Roho wa Mungu akanionyesha nyumba nitakayoenda kukaa pale Makulu. Nikaenda nikaiona nyumba ambayo niliiota kwenye ndoto, na ndio nikaingia kwenye ile nyumba. Nilipoingia kwenye hiyo nyumba siku ya 8 ndio nikarudi Dar es Salaam kwenda kuaga na kwenda kukabidhi kanisa la watu. Na wakati nakumbuka General Overseer wakati huo alinipenda sana yule Bishop Joe alinipenda sana sana sana. Alikuwa ananispoil. Alikuwa ananispoil sana. Yeye alikuwa yuko Marekani yuko huko, alikuwa ananispoil. Anambia, my son, I want you to be the bishop of my churches in Tanzania. Sasa ningekuwa nataka title, mimi si ni askofu hapa. Na unajua kwa nini natajaga majina ya watu? Ili mkiona stories zinakuwa ngumu mkawaulize. Maana kuna wakati tunashuhudia shuhuda mpaka watu wanasema pastor, lini? Where? Ndio maana tunataja kabisa na majina ya watu ili tusiwe tunashuhudia kama kitu cha mzimu hivi. Watu wapo wanaishi. Alikuwa yuko Marekani, alinipenda yule baba na Mungu alinipa neema kuchunga ile kanisa, tulikuwa tumeenda vizuri, alinipenda, alinifurahia mpaka mimi nimeoa. Nilimpeleka mke wangu, alimuona kitu cha kwanza anamsimulia jinsi nilivyomkatalia. Yaani amemuona kitu cha kwanza na your husband said no to me. Imagine he said no to me. Lakini ni sauti ya Bwana iliniambia kitu. Na kule mimi nilikuwa na ofa ya nyumba, nilikuwa na ofa ya gari ya bure. Nilikuwa nakaa pale na ningekuwa askofu. Nazunguka huko bishop. Au hamtaki? Baba askofu kienda baba. Lakini mtu wa Mungu, majina makubwa ya nini kama hakuna neema? Majina makubwa ya nini kama hakuna matokeo? Majina makubwa ya nini kama hakuna? Mimi ni Pastor Fred Msungu, sio askofu, sio nani, ni pastor, lakini neema ya Bwana ipo katika jina la Yesu Kristo. Sasa sio vibaya kuwa askofu. Yeah, praise God, praise God. I respect that position. Na ndio maana hata kuna wakati hata mimi napeleka mikono mimi, kichwa nikaombewa na upako wa kiaskofu.
Lakini nachokwambia, I sacrifice. Nilikuja hapa na watu wakawa wanasema amekuja kwa sababu ni mji wa serikali, anadhani kitu gani? Mtu wa Mungu, sikuja kwa sababu ni mji wa serikali. Nilikuja kwa sababu ni Bwana ameniambia nije. Na mtu aliyesema hivyo, nilipofika tu hapa Roho Mtakatifu akaniambia chukua sadaka kampe yule mtu ana baraka yako. Nyinyi Mungu nyie. Mungu. Ile sadaka nilikaa nayo muda mrefu, watumishi wa Mungu. Nilizunguka nayo najaribu kumuelezea Mungu ya kwamba Mungu wewe uelewi. Huyu amenidisi huyu mtu wa mtumishi huyu mimi nampaje? Roho Mtakatifu akaniambia nenda. The day I went nilipigia simu nikamwambia mtumishi wa Mungu nimeambiwa nikuletee sadaka. Akaniambia Mungu akubariki, akaniombea. Ndio huyo huyo aliyenisema. Lakini na nilibarikiwa kweli. Kwa baraka hiyo hiyo nilibarikiwa. Nikaja hapa nikakaa miezi mitatu, mimi ndo nilizunguka makanisa yote yote ya mjini hapa unayajua, labda mapya yote. Nilikuwa nasali asubuhi Pefa, jioni Anglikana, kote makanisa yote nilisali hapa mjini yote. Nilikuwa nataka nijue roho ya mji. Kwa sababu nilikuwa mzuri, nilikuwa natafuta atmosphere ya mji hapa. Mwenye nguvu mjini hapa yukoje? Hapa mwenye nguvu mjini ni nani? Akiwashika watu anawafungaje? Anafanya nini? Na ndio maana unaelewa kwa nini kabla wewe kuja hapa nilikwenda kukuita mlimani. Miezi mitatu ya kwanza kuanzia mwezi wa 3 mpaka mwezi wa ngapi yule nikakaa hapa. Baadaye Roho Mtakatifu akasema na mtumishi wa Mungu aliyekuwa mahali fulani, akasema na mimi nikaenda kuwa mchungaji msaidizi tena kwa miaka 4. Kumbuka nimeacha kanisa Dar es Salaam ambalo ndo yule, kwa sababu ile kanisa mimi Roho Mtakatifu alisema wakati mchungaji wa kanisa anaondoka mimi niliota. Kuna mtu aliota akaniambia nimeota kuna kanisa kuna mchungaji ameondoka, we umeenda kwa ajili ya kwenda ku rescue situation. Na mimi nikaota. Kwa hiyo nilikuwa najua mimi siko pale permanent. Nikaenda kule, nimetoka na yule mtu alinipenda kwa sababu ile kanisa tulipoenda Mungu akatupa neema, likasimama, mambo yakaanza kwenda, vitu vikaanza kwenda, na Roho Mtakatifu akaniambia niondoke nije. Yaani vitu vilikuwa vinaenda vya kanisa mpaka vya mfuko wangu, sema haleluya. Nikaondoka kule. Nilipoondoka ndo nikaja hapa nikakaa miezi mitatu. Baada ya miezi mitatu nikiwa najua Mungu ananituma sasa, ndio Roho Mungu akanielekeza nikaenda kuwa mchungaji msaidizi kwenye kanisa jingine for 4 years. Nikaenda kukaa ICC pale na Mzee Ole kwa miaka 4 nikiwa nimetoka Dar es Salaam. Watu wananiangalia, pastor wewe unasubiri nini? Unangoja nini? Unachelewa. Lakini leo hii Mungu aliposema so, kilichonipa neema aliposema so, na mimi nikasema so, ngoma hii imeitika. Leo hii ni nani angeweza kudhani hii inaweza kuwa miaka 3 hii? Ni nani angeweza kudhani hii inaweza kuwa miaka 3? Ni nani angeweza kuona? Lakini kwa sababu gani? Neema ya matokeo ya utumishi wa Mungu ni kufanya jambo kwa wakati. Mungu akikwambia toa, toa kwa wakati. Mungu akikwambia kufanya tendo la imani la uponyaji, fanya kwa wakati. Mungu akikwambia inuka, inuka kwa wakati. Mungu akikwambia nenda, nenda kwa wakati. Kwa sababu matokeo yapo ndani ya nini? Ya wakati. Kwa hiyo watu wengi tumetoa hatukuona kwa sababu tulikuwa nje ya wakati. Tumefanya hatukupokea kwa sababu tulikuwa nje ya wakati. Nakumbuka mbona kama ni ibada ya ushuhuda. Mnakumbuka hata wakati tulipata ile jengo la kwanza la kuabudia. Wangapi mnakumbuka? Pale mahali ambapo Mungu alitupa kwa muujiza sana, tukawa tunafanya ibada zetu zote. Pale mahali nilipaona renovation ya pale tukupa ndio tunapoingia. Renovation ya pale ilikuwa inahitaji millions of money. Wakati naendelea ku debate, Roho Mtakatifu alisema na mimi kwa sauti, Fred, usipofanya maamuzi hapa mahali nampa mtu mwingine. Ndio nikaamua. Na huyo mtu mwingine bwana, si akaja nyumbani kwetu. Ni mtumishi wa Mungu. Akaanza kutuelezea namna ambavyo yeye alikuwa anapataka pale. Akaja kusikia kwamba sisi tumepachukua baadaye. Mimi moyoni nikaliweka tu nikasema kumbe ndo wewe kamanda uliyekuwa unataka kuchukua cha. Mtu wa Mungu, ulimwengu wa roho ni vujo. Ufalme huu unatekwa na nguvu, ni kung'ang'aniana. Mungu akikupa wazo mwanangu, hilo wazo sio la kwako.
Wazo ni roho, ipo katika ulimwengu wa roho, inatafuta mwili uvae. Na ndio maana kuna biashara ulitaka kuanza ukasubiri mtaji, kuna mtu akaanza bila mtaji. Wewe ukasema tu ameiba idea. Hajaiba idea. Idea ni ya ulimwengu wa roho, ilikuwa inatafuta mwili. Mwenye mwili ameipata, amewahi, ametembea nayo. Umenielewa kwa nini kuna vitu ni vya kwako lakini unavisikia, unavyo. Kuna biashara ni ya kwako mpaka jina. Baada ya wiki tatu unaiona kwenye TikTok. Tap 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 tap. Wewe unabaki kusema ile jina lilikuwaga la kwangu. Hilo jina lilikuwa la kwako, liliachiliwa katika ulimwengu wa roho. Maana yake hicho kitu kilikuwa ndio kitu kinachohitajika wakati huo kwa majira hayo. Maana yake yoyote mwenye kukiwahi ndo anakipossess. Ulimwengu wa roho hauna hatimiliki mpaka mtu amefanya maono. Watu wachache wamenielewa. Watu wachache. Ngoja niwaambieni, yani isingekuwa Destiny City Church, lingetokea lidude tu jingine, lingefanya kama hivi, alafu mimi ningekuwa nabaki ningesema na mimi nitaka kufanya hivi, na mimi nitaka kufanya hivi, Sasa mimi hakuna kitu mimi Mungu ataniletea kinipite katika jina la Yesu. Yaani kama ni cha kwangu nitakiwahi, ni cha kwangu, ni cha kwangu, si ndio ikawe kwako katika jina la Yesu Kristo. Mungu asiruhusu idea iliyoumbwa kwa ajili yako ikapewa na mtu mwingine. Kwa sababu gani? Anasema na neno langu halitanirudia bure. Manake kama ni neno la Bwana ilibidi litimizwe Dodoma kwenye majira haya, lilikuwa linatafuta mtu, na huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Nasema huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu. Nasema huyo mtu ni wewe katika jina la Yesu Kristo. Pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Neema ya kudaka maelekezo ya kimungu kwa wakati kwa jina la Yesu. Nasema neema ya kudaka maono ya kimungu kwa wakati katika jina la Yesu. Neema ya kusikia sauti ya maelekezo ya Mungu kwa wakati kwa jina la Yesu. Neema ya kusikia sauti ya wakati kwa jina la Yesu. Ninakuombea from now, hautapishana na neno ambalo Bwana alitaka iwe lako katika jina la Yesu. Hebu inuka kwa miguu yako, nasikia tuombe tu rehema mbele za Bwana. Ikiwa Bwana kuna kitu chochote alitaka kukuamini nacho na ukachelewa kwa kukosa kutii, ama ukachelewa kwa kukosa imani, ama ukachelewa kwa mashaka, ukaangalia maisha yako, ukaangalia unachotembea nacho, nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana Yesu ni rehema. Nenda mbele za Bwana, inua sauti yako, mwambie Bwana Yesu, ninaomba rehema mahali ambapo kuna kitu ulitaka kufanya na maisha yangu, mahali ambapo ulitaka kuniamini, lakini Bwana sikufanya kwa wakati, ikanisababisha nitoke kwenye nafasi. Leo Bwana ninaomba rehema. Leo Bwana ninaomba rehema. Hebu paza sauti. Ninasikia kuna watu, kuna mambo mmeyapoteza, sio kwa sababu hayakuwa ya kwenu, kwa sababu hamkuwa watii, hamkujua ya kwamba haikuwa kwa ajili yenu, ilikuwa kwa ajili ya Bwana, katika jina la Yesu. Paza sauti yako, pray. Nenda mbele za Bwana, mwambie Bwana ni rehema.
Bwana ni rehemu, Bwana ni rehemu. Rabashalima Korata lama kataline maya rebakusa patayanama rakusheta limanikata raya badosa kataya.
Shanda poko pakaria. Nataka sauti yako ipande juu.
Bwana rehema zako, Bwana rehema zako. Riba ramano shapa ralamasika toyanda makaya bareke shelebedeke sita. Bwana ni rehemu. Rana makotala paradabashata yanama rikatole mesetakaya manda rababashata lamandia rekato talamakasapaya randa mashato kolimanika bande rebesaya.
Manda boko pasia. Katika jina la Yesu Kristo. Maombolezo anaandika, anasema ni kwa huruma za Bwana hatuangamii. Anasema kwa sababu rehema zake ni mpya kila asubuhi. Hebu nyosha mikono, sema, e Bwana Yesu, mahali popote nilipopoteza neema kwenye maisha yangu kwa sababu ya kusita na kutokutenda kwa wakati, ninaomba rehema ya urejesho wa nafasi.
E Bwana Yesu, mahali popote nilipopoteza neema kwenye maisha yangu kwa sababu ya kusita na kutokutenda kwa wakati, naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
Sema tena, e Bwana Yesu, naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
E Bwana Yesu, naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
Sema, e Yesu, naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
E Yesu, naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
Mahali ambapo sikutii Kwa wakati.
Mahali ambapo Sikutii kwa wakati.
Naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
Naomba rehema ya urejesho wa nafasi.
Hebu jiombee hilo ombi dakika moja. Mwambie Yesu, naomba rehema, lango la nafasi nyingine lifunguke. Rehema ya urejesho wa nafasi na lango la nafasi nyingine lifunguke kwangu. Rehema ya urejesho wa nafasi na lango la nafasi nyingine lifunguke kwangu. Nimejua mahali nilipokosea. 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 Arakosetekepo. Lango la nafasi nyingine Bwana, niamini na nafasi nyingine, niamini na nafasi nyingine. Mashete pakaria. Omba hilo ombi na kuachia mwenyewe. Omba, unajua ni nini ambacho ulimiss kwa sababu ulimiss sauti ya Bwana. Pakaria, katika jina la Yesu Kristo. Hebu kwa imani nyosha mikono hivi mbele kama mtu anayepokea kitu. Oh. Nataka nisimame kwenye ofisi ya kikuhani niombe Mungu akurejeshe. Mungu akurejeshe. Mungu akurejeshe. Kuna kitu Mungu alitaka afanye na mikono yako, na njia yako ya kupita ilikuwa ni mlango wa baraka fulani, ilikuwa ni mlango wa neema fulani, ilikuwa ni mlango wa kibali fulani, lakini ulidoubt, ulikuwa na mashaka ndani yako. Leo nataka nimwombe Mungu akurejeshe. Madaboshetekepo magarabakadaba, nikurejeshe, nikurejeshe, anasema. Nyosha tu mikono yako kama mtu anayepokea kitu hivi kwa Bwana. Nikurejeshe,
Nikurejeshe, nikurejeshe,
shatabakia manabas
anasema njoo kwangu nikurejeshe,
rabo katabakana boshete bagadaba
nikurejeshe, nikurejeshe, anasema njoo kwangu nikurejeshe,
karabokosete pakana mama yanama
nikurejeshe, nikurejeshe,
manda bokosete kepokopa
anasema
ndadada bokosia
nikurejeshe,
rekopakashete kepokopakadabo.
nikurejeshe,
Restoration. Bwana anarejesha vitu kwenye mikono ya watu. Maya ndapokopakadaba
anasema njoo kwangu nikurejeshe.
shanda bokopa. Yesu, nimesimama kama kuhani kwa ajili ya watu wako. I pray waamini tena, waamini mikono yao na kila ambacho kwa sababu ya kutokujua nafasi, kutokujua majira walipishana nacho. Kuna baraka ulitaka kuwabariki, kuna nafasi ulitaka kuwaweka. Baba, ninasikia machozi ya mtu ambaye anajua yuko replaced mahali fulani, ni kama ametolewa mahali na mtu mwingine amewekwa, na hilo jambo limemtesa kwa muda mrefu kwa sababu hakuwa mwaminifu kwenye majira. Bwana, naomba umrejeshe huyo mtu kwa jina la Yesu. Hiyo msaidieni huyo. Kadabokoba kadabokosia, waleteni madhabahuni hao manda karapokopa. Malaika wa Bwana, kila ambaye kuna mahali amekuwa replaced, kuna mahali ametolewa kwenye nafasi, kuna mahali kwa kukosa kutii ametolewa kwenye nafasi akawekwa mtu mwingine, katika jina la Yesu Kristo, Bwana akurejeshe leo, Bwana akurejeshe leo. Roho Bwana aikamate kila hatima ambayo imekuwa replaced mahali, katika jina la Yesu ije kwenye madhabahu ya Bwana. Roho Mtakatifu, walete hao kwa jina la Yesu, walete hao kwa jina la Yesu, walete hao kwa jina la Yesu. Watu ambao wamezuiliwa na kapakadapokopa, kuna mahali ni kama umekuwa replaced. Rakopakadapoko shandapokopakadama shandapokopa. Restoration, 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 restoration. Rapokopa. Inawezekana unajua ama hujui. Ninatuma uwezo wa Bwana popote ulipo katika jina la Yesu. Nguvu ya Bwana ikunase. 1 2 3, ndio yule.
Asante kwa kufuatilia mfululizo huu. Ili kuwa wa kwanza kupata mahubiri, masomo na vitabu vya Pastor Fred Msungu, tafadhali tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii @FredMsungu. Pia usisahau kulike, comment, share, subscribe.